Tunaendelea na mada, naomba niweze kuambiwa nimebakisha dakika ngapi?
Mwalimu, bado tutakuongezea 5 maana mada hii ni kubwa.
Naam.
Kwa hivyo utakuwa una dakika 13.
13. Haya, mimi nimekuwa nimeelezea kwanza kafiri ni nani. Mpingaji ndiye anaitwa kafiri, na tukasema ya kwamba lazima kuwe na kauli tangulizi. Kauli itakayokuja kupinga hiyo ndiyo inaitwa kauli ya kafiri. Hebu hii Qur'ani ambayo imewekelewa hapa juu hii, hebu nisaidie ukurasa wa 51. Kwanza hiyo Qur'ani inasema ya kwamba ukafiri unapatikana ndani ya Uislamu. Hebu sikia.
1 2, ukurasa wa 51.
Ukurasa wa 51, maelezo yake pale chini.
Ukurasa hiyo Kiswahili.
Ya Kiswahili
Inaona inasema hivi.
inasemaje?
Mwalimu, na ukurasa yenye kuliko hapa. Oh, samahani, nimepata sasa hivi. Inasema hivi.
Umeipata eh?
Ukurasa wa 51, samahani, ilikuwa imejibana. Nimeipata, inasema
Inasemaje?
lakini mimi nahofia ukafiri katika Uislamu.
Lakini mimi ninahofia ukafiri katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ndio unapatikana ukafiri, maana Waislamu walikuja nyuma, kazi yao ni kupinga kauli tangulizi. Biblia ikasema kulikuwa na nabii anaitwa Miriamu, nabii mke. Wakati Qur'ani ilipokuja ikaja ikasema Mungu hana manabii wake. Kwa hiyo Qur'ani ikawa imepinga. Sasa Waislamu wakawa ndio makafiri, Allah akawa ni kafiri na Muhammad akawa ni kafiri. Na ili nisionekane kana kwamba ninamwekelea Allah, kwanza namuuliza Allah, hiyo hiyo Qur'ani nisaidie ukurasa wa 202, hiyo hiyo yenye umesoma, nione Allah kati ya kipaji chake ameandikwa jina gani? Sikia hiyo.
Ukurasa wa 202 inasema hivi, namba ya hadithi katika Sahih Muslim ni 7131.
Inasemaje? Aya, soma.
Kutoka kwa Anas amesema Nabii SAW
Ndio. Amesemaje? Muhammadi.
hakutumwa nabii yeyote ila aliutahadharisha umma wake na mwenye chongo, muongo, Dajjal.
Ndio. Mwenye chongo, mwongo, Dajjal.
Fahamuni ya kuwa
Sasa mnaambiwa Waislamu fahamu ya kuwa yeye Dajjali ni mwenye chongo,
yeye Dajjali ni mwenye chongo, na hakika Mola wenu
lakini Mungu wenu Allah hana chongo.
Allah hana chongo, na kati ya macho yake
Na kati ya macho ya Allah
pameandikwa neno kafiri.
gani? Kumbe katikati ya macho ya Allah pameandikwa jina nani?
Kafiri.
Ndio tunaona ndani ya Qur'ani kazi ya Allah ni kupinga. Kwa nini? Yeye ni kafiri, wafuasi wake kafiri, mtume wake kafiri. Sasa tunauliza, nyumba ambaye Waislamu wanaenda kuhiji kwa siku hizi ilikuwa ya makafiri ama haikuwa ya makafiri? Qur'ani 5:2.
Qurani 5:2. Nyumba ya Waislamu wanaokwenda kuhiji inasema mwalimu,
Nyumba ya Waislamu inasemaje?
makafiri walikuwa wakienda huko Maka kuhiji.
Makafiri. Kumbe makafiri walikuwa wanaenda huko Maka kufanyaje? Kumbe makafiri walikuwa wanaenda kuhiji Maka. Na Waislamu tunauliza, huko huko makafiri walikuwa wanaenda kuhiji, ndio Waislamu wanaenda ama wanaenda mahali pengine? Nipe Maisha ya Mtume ukurasa wa 32.
Inasema Maka tangu kabla ya kuja Uislamu
Inasemaje? Maka yaani tangu kabla ya kuja Uislamu,
ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu wote,
kumbe ilikuwa ni mahali patakatifu pa nani?
kwa Waarabu wote.
Na hao Waarabu ndio wanaitwa nani?
Makafiri.
Na kumbe Waislamu nao wanaenda kuhiji Maka kwa makafiri.
Makafiri. Inaendelea kusema kila mwaka walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii
Kila mwaka. Miezi hii
wanaotumia Waislamu
wanaotumia Waislamu wa nini?
wa sasa katika kuhiji kwao.
Katika kuhiji kwao. Kwa hivyo Waislamu ni ukafiri ulioboreshwa, ukafiri ulioboreshwa. Kwa hivyo mimi nikisema Waislamu ni makafiri, Niko na hoja za msingi, kazi yao ni kupinga. Biblia ikasema, hebu nipe Galatia 3 aya yake 28.
Galatia 3:28. Biblia takatifu isiyokuwa na shaka ndani yake, na ni kiboko kwa makafiri wenye kupinga pinga.
Inasemaje? Aha. Ndio.
3:28 inasema, nitasoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje? Ndio.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Hapana Myahudi wala Myunani. Aha. Maliza. Kumbe watu ambao ni wanaume na wanawake hakuna tofauti, wanaweza wakakaa kwenye nyumba moja wakaabudu Mungu.
Hakuna tofauti.
Lakini Muhammad alipokuja alipinga ama alisemaje? Nichukulie Bulughul Marami ukurasa wa 105. Muhammad anasemaje?
Muhammad anasema hadithi ya Abu Dharr amesimulia Mtume Muhammad amesema, swala ya mtu Muislamu
Ndio. Amesemaje? Swala ya mtu Muislamu,
inakatwa kwa vitu hivi.
aha,
Inakatwa inapokuwa mbele yake hakuna kitu mfano wa mwisho mnyama
mnyama
au mwanamke au
au mwanamke ateo nani?
punda au dogi, mbwa mweusi.
Aha, au mbwa mweusi. Kwa hivyo Muislamu mbele yake kukikuwa na mbwa mweusi ama kuwe na punda ama kuwe na mwanamke, hiyo sala inaharibika. Ndio naona leo Waislamu wamegawa, hawawezi wakakaa pamoja na wanawake. Lakini watu wa kwanza walikuwa wanakaa pamoja na wanawake. Naomba unisaidie Nehemia 8 aya yake ya 3.
Kitabu ni cha nabii mtukufu
Nehemia 8:3.
anaitwa ni Nabii Nehemia 8:3.
Aha.
Natumaini Musa anaandika, anasema hivi, nimeipata, nasema 8:3 Nehemia kwa wanaonukuu, akasoma humo mbele ya uwanja ulikokabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume
Ndio. Aha. Maliza. Mbele ya hao wanaume.
na wanawake.
Kwa hivyo watu walikuwa wanakusanyika wanaume na wanawake. Muhammad alipokuja akapinga, akasema wake peke zao, wake peke yao, wanaume peke yao. Hiyo ni ukafiri ambao umekuja na Uislamu. Sasa tunaangalia ukafiri gani ambao Waislamu wa leo wanafanya. Mwalimu wangu, kwanza nisaidie Qur'ani 12:106.
Labeki
Piga mama nusu yake.
12:106. So inaitwa Sura Yusuf.
Inasemaje?
Sura Yusuf 12:106.
Ndio.
Nimefika hapo mwalimu wangu bila kuchelewa.
Inasemaje?
Inasema hivi kwa wanaonukuu na kuandika.
Aha.
Mchuzi sio?
Ndio mchuzi wake.
Na haya petu tunayo,
Na haya petu tunayo,
japo tunafuata Uislamu
japo tunafuata Uislamu.
lakini tunatia ushirikina pia, ushirikina, uchawi.
Kumbe wanatia nini? Sasa hiyo ndio ukafiri huo. Waislamu wanatia ukafiri, ushirikina. Yaani hayo ni mambo ya ukafiri ulio ndani ya msikiti.
Inamaliza ikisema tunakwenda makaburini, makaburini usiku usiku tunayaambia, Bwana tuongoze makaburi.
Waislamu wanaenda wapi? Maliza nini? Bwana. Yaani wanaambia nani? Ukafiri mkubwa. Huo ni ukafiri wa Uislamu. Na ndio tunaambia kwamba hii dini yenu ni dini ya ukafiri, dini ya kupinga mambo ya Mungu. Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Alulu wal Marjani, ukurasa wa 993, hadithi ya 1400 1714.
Naam, iko hapa. Hadithi nzuri sana hiyo. Inasema hivi, nimefika hapo.
Inasemaje?
Hadithi ya Abu Huraira,
Hadithi ya Abu Huraira.
huyu jamani bingwa, inasema anasema Mtume wa Allah amesema,
Mtume wa Allah amesema hakika Allah,
hakika Allah ana majina 99,
kumbe Mungu wa Waislamu ana majina ngapi?
99.
99. Sasa hebu chukua kitabu ambaye kina majina 99, unaye?
Niko hapa ndio hii 99 beautiful names of Allah.
Ndio hiyo. Kwa hivyo majina 99 ya Allah, nifungulie ukurasa wa 13.
Hatari sana. Majina 99 ya Allah imeipata. Jina la 13 la Allah hapa inasema ya Jabar.
Linasemaje? Kwa hiyo Allah anaitwaje?
Jabar.
Tuulize Biblia. Biblia, huyu Allah anaitwa Jabari ni nani? Zaburi 52 anzia 1.
Allah anaitwa Jabar.
Anaitwa Jabari.
Daudi anasema Zaburi 52:1, kwa nini kujisifia uovu ewe Jabar?
Anasemaje? Nani? Teremka.
Wema wa Mungu upo siku zote, ulimi wako Watunga madhara.
Aha. Kumbe ulimi wa Jabari unatinga nini?
Madhara.
Na Mungu wa Uislamu anaitwaje?
Jabar.
Teremka chini.
Kama wembe mkali mwenye hila. Unapenda mabaya.
Unapenda nini?
Mabaya.
Kumbe Jabari anapenda nini?
Unapenda mabaya.
Na Mungu wa Uislamu anaitwaje?
Jabari.
Teremka chini.
Unapenda mabaya kuliko mema.
Kuliko mema. Kwa hivyo Jabari sasa Waislamu sasa akawa ni kafiri mkubwa. Alipokuwa kafiri mkubwa akafanyaje? Asili ya majini, ukurasa wa 20.
Asili ya majini.
Ukurasa wa 20. Huu ndio ukafiri. Waislamu ni makafiri. Kuanzia leo mjue hivyo.
Inasema
ndio.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa katika jitihada za kumweleza shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
maliza maliza Teremka.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani Akawa Muislamu.
akawa nani? Kwa hivyo shetani akawa nani?
Muislamu.
Muislamu. Sasa tunamuuliza shetani, kwa sababu wewe ni Muislamu, unalala wapi? Bulughul Maram ukurasa 43.
Godoro yake.
Godoro ya shetani sasa.
Kitanda yake. 6 by 6. Huwa analala wapi?
Inasemaje?
Hiyo tamu inasema hivi. Hata nimefika hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema ukurasa 43. Hadithi yake ndio tamu kabisa, inasema.
Inasemaje?
Abu Huraira tena mwalimu.
Abu Huraira tena
anasemaje? Bingwa ametusaidia, anasema mmoja wenu ni Muislamu.
Mmoja wenu Muislamu
anapoamka kutoka usingizini,
anapoamka kutoka usingizini,
basi asafishe pua yake Kwa maji mara tatu.
nini? Kwa nini?
Kwa hakika shetani Shetani Ibilisi Mal'un analala katika tundu za pua za Muislamu.
ati nani? anafanyaje? Kumbe Muislamu godoro ya shetani ni mapua ya nani?
Ya Muislamu.
Huo ndio ukafiri. Tunaambia Waislamu, tokeni Uislamu, huo ndio ukafiri. Baadaye Waislamu wakienda kusujudu msikitini, huyu kafiri mkubwa shetani anafanyaje makafiri wenzake? Ukurasa wa 142, Ukweli Mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili. Sikia sasa.
Inaitwa swali kwa lamini. Moja hapa. Ndio hii.
Sema hiyo.
Ukurasa 42.
42.
Baada ya kusilimu shetani akaingia msikitini. Kuna kazi anafanya contract. Inasema Anamjia mmoja wenu shetani katika sala.
anafanyaje? Anamjia mmoja wenu kwa shetani katika sala.
Basi Anampuliza.
anafanyaje? Wapi?
Anampuliza.
Wapi?
Katika Matako yake.
wapi? Ati
matako yake.
Sasa angalia ukafiri mkubwa huu. Yaani Waislamu ukienda msikitini, kazi shetani wakati mnainama.
Contract alipewa.
Ukafiri mkubwa. Tukiwaambia Waislamu ni makafiri, msije mkaona kama tunawekelea. Ni kweli. Na ninaona vitabu hizi hawapendi. Mwalimu wangu, hebu nisaidie ukurasa wa 702 Qur'an tafsiri ya Mayunga. Hata mtume mwenyewe sasa ambaye ni kafiri mkubwa, sikia habari zake.
702.
702. Uislamu ni ukafiri.
Hii kesi mwalimu, ningependa siku moja tuende Supreme Court.
kwa Ya twende kotini.
Ndio alafu aende kwa Citizen Live.
Kieleweke.
Ndio utaona vile watu watalia machozi. Jaji atasema hii kesi sijawahi sikia.
Haya, sawa, tusikie habari.
Ukurasa 702. Mtume apasuliwa na kutolewa shetani.
Mtume anapasuliwa na kutolewa nini?
Shetani.
Mara ngapi?
Inasema katika vitabu vya sira ya Kisuni imetajwa kwa Mtume Muhammad alipasuliwa na kutolewa shetani mara 4.
Mara ngapi?
4 times.
Hebu nipe ukurasa 703.
Riwaya Huraira inaweka mazingira kukubalika kuwa Mtume Muhammad SAW alikuwa Alikuwa Ana shetani alipozaliwa.
Abu Riwaya Abu Huraira maliza Mtume Muhammad na nani? na nani? tangu Ukafiri mkubwa huu. Ukafiri mkubwa. Shetani alikuwa ndani ya Muhammad tangu alipozaliwa. Sasa kwa sababu hawa watu ni makafiri, aya kwanza yeye mwenyewe anangoja kwenda wapi? Ukurasa wa 433 hiyo hiyo Qur'an.
Ukurasa 433.
Makafiri wakubwa
inasema waovu, inasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu.
Wataendelea Kutupwa jehanamu.
Mpaka ukimalizika Jehanamu itasema,
Maliza. Jehanamu itasema
je, kuna wengine?
maliza.
Itaendelea kudai mpaka Allah Mungu wa Waislamu ataweka guu lake katika jehanamu.
Itaendelea kudai mpaka nani? Kwa hivyo Mungu wa Waislamu ataenda wapi?
Jehanamu.
Kwa sababu yeye ni kafiri na Waislamu ni makafiri na mtume wao ni kafiri. Sasa tunauliza, kitabu chenyewe Qur'ani kilitoka kwa kafiri ama kilitoka kwa nani? Qur'ani 2:97 tafsiri ya Barwani.
Inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
Sema aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli,
basi huyo ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani,
Kumbe Qur'ani iteremshwa na adui wa nani?
adui ya malaika.
Sasa tunauliza, huyo adui wa malaika ndiye kafiri ama si kafiri? Qur'ani 2:36 Farisi inasemaje?
Inasema, lakini shetani Ibilisi adui yao
Nani? Yule kumbe adui anaitwaje?
shetani.
Na ndiye aliteremsha nini?
Qur'ani
Qur'ani. Sasa kwa sababu Qur'ani iteremshwa na kafiri mkubwa ambaye anaitwa shetani, baadaye wahusika wenye kufuata Qur'ani wanafanyaga vitu gani? Qur'ani 41, kitabu cha Qur'ani 6:41. Piga maandishi yake.
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Inasemaje? Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali juu kuliko, yaani Qur'ani ikisema Waislamu wa zama hizi ni huyu Musa na Adamu ni wa zama hizi. Hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu, makaburi na majini.
wanaoomba mizimu, makaburi na majini.
Kumbe Waislamu wanaomba mizimu, makaburi na nini?
Na majini.
Sasa tunauliza, wanafanyaga ukafiri gani? Wanaweza kuwa wanafanyaga ukafiri wa uchawi. Qur'ani 2:102 Qur'ani.
Qur'ani 2:102.
Pia manusi yake.
Kama ni wachawi.
Kama ni wachawi.
Unajua stima katika wasio wameroga, sijajua tutajua baadaye.
Inawezekana si ati ya kwamba hawezi roga. Wanaweza roga, soma haya.
Kuna jamaa na kamera jicho inasema Suleimani alitaja wapi Nabii Suleimani?
Ndio. Maliza.
Basi hawa wachawi wa Kiislamu.
Hawa wachawi wa nini?
Wa Kiislamu.
Kumbe Waislamu ni Wachawi.
wachawi.
Huo ni ukafiri. Alafu tunauliza, kwa nini wakuwa wachawi? Kwani hii Qur'ani ilitoka wapi? 74:24 Qur'ani.
Oh, kwa nini ni wachawi?
Kwa nini wachawi?
Hatari sana. Nasema hivi, hata utafanya niogope kukaa mahali Musa yuko. 74:24.
Soma andiko.
Naweza nikageuka mguu kafura. Anasema wakasema hayakuwa haya.
Wakasema Hayakuwa haya.
Haya.
Haya nani?
Hii Qur'ani aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad ni nini?
ila Ni uchawi.
Kumbe Qur'ani ni Ninawaambia huu ni ukafiri Musa.
uchawi.
Ndio nimewaambia mara nyingi Waislamu, Uislamu ni ukafiri ulioborezwa.
Dakika moja.
Dakika moja Sasa hiyo dakika moja naomba unisaidie hii kitabu cha Mayunga.
Mayunga kiko hapa.
539
539 Ukurasa wake.
ukurasa wake. Hiyo ndiyo inaitwa uchawi ambao ni ukafiri. Waislamu walikuja nyuma wakaja na ukafiri kupinga kauli tangulizi.
Inasema Mwana Aisha mkewe Mtume amesema kuwa Myahudi mmoja Myahudi mmoja Aitwa Labid al-Aswan alimroga Mtume Muhammad.
ndio Mwana Aisha maliza alifanyaje? alifanyaje? ndio Alimroga Mtume Muhammad.
Ikawa baadhi ya nyakati nyingi Mtume Muhammad auchanganyikiwa akiita ovyo,
anafanyaje? akiita kwa sababu ni kafiri akarogwa. Waislamu wachaneni na ukafiri, kujeni kwa Yesu awaokoe, awasafishe, muachane na ukafiri na wagoja.
Haya, Waislamu pandeni kwenye jukwaa Musa. Nani anapanda? Yaani mpaka wajadiliane, hii mada nzito, nani atakuja hapa? Hivyo hivyo, tunasubiri muda ni wenu sasa. Mnakubali nyinyi makafiri au mnajitetea? Karibu. Haya, Musa.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao si Waislamu vile vile na wasalimu, amani Mwenyezi Mungu juu yenu. Na msomaji, mada ambayo iko mbele yetu ni kwamba kati ya Waislamu na Wakristo watu gani makafiri?
Naam baba,
Hiyo ndio mada ambayo imetuleta hapa. Na nataka kudhibitisha ama kuthibitishia umma kwamba makafiri ni watu gani kwa mujibu wa maandiko. Msomaji uko tayari?
niko tayari.
Sawa. Hebu tusikie kulingana na maandiko. Mimi ni Muislamu, itabidi nianze na Qur'ani. Nasemaje Qur'ani yangu? Qur'ani nasemaje msomaji? Chukua Qur'ani ile basi. Qur'ani sura ikiwa ni ya 5 aya yake ni ya 17. Soma chap
Qur'ani
aya 17. Alafu usome sherehe yake hapo chini.
5:17 Qur'ani. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndipo julikane makafiri ni watu gani kati ya Waislamu na Wakristo. Chukua Qur'ani ya Farsi, ustadh.
5:17.
Ile ya Farsi, tafadhali. Hiyo umeacha hiyo.
5:17 Qur'ani Karim
Inasemaje chap chap?
inasema 5:17.
Ndio. Ama nikupa nyingine.
5:17 inasema kwa yakini, kwa yakini
Inasemaje? Kwa hakika, yani kwa yakini ndio
wamekwisha kufuru
wamekwisha kufuru wale waliosema vipi?
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Maryam.
Mwenyezi Mungu kwenye sheria yake chini
Kwenye sheria yake chini nasema wanatajiwa ukafiri wao
wanatajiwa ukafiri wao
wa kumfanya Nabii Isa
wa kumfanya Nabii Isa, yani Yesu,
mtoto wa Mungu au Mungu au Mungu mwenyewe au mmoja katika hao waungu watatu.
mtoto wa Mungu au Mungu au Mungu mwenyewe au mmoja katika wale waungu watatu. Naam, tuendelee na mada. Kati ya Waislamu na Wakristo watu gani makafiri? Na jambo hili hebu tuingilie Biblia inasemaje? Kitabu cha Yuda 1:4
Yuda 1:4.
inasemaje?
Kitabu cha Yuda.
Biblia ile iko wapi?
Wameficha vitabu vingine.
Ameficha Biblia hii, Biblia aliyokuwa kusoma. Wewe bwana yangu vipi? Unaficha hiyo silaha ambayo itakugonga.
Yuda
Yuda 1 ile msomaji.
1:4
Yaani mwisho mwisho wa Biblia huko.
inasema Yuda, ngoja kidogo mwalimu.
Kitabu cha Yuda karibu na
Tito, Timotheo,
Timotheo huko mwisho mwisho huko.
Yuda
Yuda 1:4.
mpaka nitawale.
Wachana turudi kwenye Qur'ani.
Yuda 1:4. Siwe na haraka.
Sasa mwalimu, muda upo.
Yule ana haraka. Muda upo.
Sasa Yuda 1:4 nasemaje?
Yuda 1:4. Tusiwe na haraka.
Sawa, nasubiri. Kitabu cha Yuda 1:4
Yuda 1:4 ndio hii hapa.
inasemaje msomaji?
1:4 Yuda inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana vipi? Kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu
watu walioandikiwa tangu zamani
walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
hukumu hii
Hukumu gani hiyo?
makafir,
Makafiri wabadilio,
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola
ndio kuwa fisadi. Wanamkana aliye peke yake Mwenyezi Mungu
na Bwana wetu Kristo Yesu.
na Yesu Kristo vile vile wanamkana. Sasa wanamkana Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie hawa watu wanamkana Mwenyezi Mungu ama vipi ndiposa waitwe makafiri? Kitabu cha Yohana 20:17 inasemaje?
Yohana 20:17, kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema kwa wale wanaofuata maandiko matakatifu, Yohana 20:17.
Chap chap. Ndio msomaji.
Naam baba.
Inasemaje msomaji?
Inasema hivi Yohana 20:17.
Ndio sababu tujue ukafiri wao ni vipi.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yesu akamwambiaje? Usinishike. Ndio. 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 Naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo haya ni maneno ya Bwana Yesu. Kwa hivyo Yesu alijua Mungu ni moja na yeye ni Mungu wake. Lakini hawa kina Ndacha na Onyango wanafundisha kwa watu kwamba Yesu ni Mungu. Je, ni kinyume ama si kinyume? Hebu sikia Qur'an. Ndio sababu Waislamu wanaamini, tunaamini kulingana na Qur'ani kwamba nyinyi ni makafiri. Qur'ani sura ya 5 aya 72. Subject.
5:72 Qur'an al-Karim.
Soma.
5:72 inasema baada ya bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje msomaji? Chap mwalimu.
Inasema bila shaka wamekufuru
Enda. Bila shaka, bila shaka wamekufuru wale ambao waliosema vipi?
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi
Wale ambao waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi, yaani Yesu.
Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni.
Enyi wana wa Israeli, ndio, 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 kwani Mwalimu Musa, ndio. Kwa hivyo Ndacha na Onyango na wenzake wote hawa maskani yao ni jikoni Jahannam. Hebu alisema kwamba kulingana na Uislamu alikusema yani Yesu ni mwana wa Mungu, ati yani ati wao kuna alisema kwamba Waislamu hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Ni kweli ama si kweli? Msomee msomaji chap chap 9:35 Qur'ani inasemaje?
Naam baba. 9:35 Qur'ani al-Karim.
Aha.
Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Ndio, ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndacha mpaka usilimu.
9:35
Inasemaje?
inasema siku 9:35 Qur'ani al-Karim siku
Safiri. Aha. Qur'ani. Aha. 19:35 kusomani. 35.
19:35 inasema haiwi kwa Mwenyezi Mungu
Ndio, ndio. Inasemaje? Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu
kufanya mtoto ametakasika.
kufanya mtoto ametakasika.
Tuanzie juu kidogo mwalimu.
Anzia juu 30 basi.
Inasema
Ndio.
yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenifanya nabii, amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Ndio. Ndio. Yeye ni mja. Ndio. Ndio. Amemfanya nabii. Aha. Amemfanya mbarikiwa popote alipo Yesu.
na
Ndio. Ndio.
nimenihusia sala na zaka na maadamu ni hai, na amenihusia nimfanyie mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio. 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 Na siku aliyozaliwa. Naam. Msomaji.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Na huyo ndiye Isa bin Maryam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Hiyo ndiyo kauli ambayo Wakristo kama hawa wanaifanyia shaka.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu
Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu.
kufanya mtoto
Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto.
ametakasika.
Yaani Mwenyezi Mungu ni mtakatifu zaidi.
Anapotaka kuambia jambo lake, basi huliambia kuwa
Ananiambia kuwa
nalo litakuwa.
hebu tuulize Mungu ndani ya Biblia. Wewe Mungu una mtoto? Isaya 51 soma.
Isaya 51.
Kama Mungu ana mtoto, hebu soma Isaya 51. Soma chap chap.
Isaya,
Na hiyo ni mpya ndacha anaandika mwanafunzi wangu. Soma.
kitabu cha Isaya.
Soma. Chap chap msomaji wangu.
Pole pole mwalimu.
Pole pole.
Sasa
Ala. Sawa sawa, Isaya 51.
Isaya 51 nimeipata.
Inasemaje?
Ndio hii kitabu nyepesi sana hii.
Inasemaje?
51 inasema,
Bwana,
Bwana Mungu asema hivi,
yaani Mungu anasema vipi?
iko wapi?
Iko wapi?
Iko wapi hati ya talaka
Iko wapi? Iko wapi hati ya Talaka, yani divorce certificate. Endelea.
Ya mama yenyu ninyi, kwani ambao kwa hiyo mnaliachana naye.
Ya mama yenu. Ehe. Ambayo kwa hiyo niliachana naye. Ni swali Mungu anauliza. Kama Mungu anauliza yuko wapi, vipi anaweza kuwa na mtoto?
Naam baba.
Msomaji Qur'ani sura 2 aya 171 kwenye sherehe. Soma chap chap, angalia sherehe yake inasemaje.
271.
Msomea baruani hapo. Soma hapo tafadhali.
271 baruani.
271 baruani kwenye sherehe yake chap chap. Hiyo ndio. Sawa.
271 baruani. Sherehe yake.
Maanake hakuna hata aya ndani ya Qur'ani Muislamu ni kafiri. Lao kama kuna aya kwenye Qur'ani, unyango wewe ni profesa, utoe aya kwenye Qur'ani Muislamu kafiri. Hapa hapa mimi nabatizwa hapa hapa. Japo mnachemsha maji moto.
Kwa sababu wewe ni mzee.
Kwa mimi ni mzee.
270.
Aya 271 Qur'ani ya Karim.
271 Qur'ani.
Soma alafu endelee kwenye sherehe yake. Chap chap.
271. Siende haraka.
Aha.
Na mfano 271.
Aha. Aha.
Na mfano bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na mfano waliokufuru.
Na mfano wa waliokufuru
Na mfano waliokufuru ni kama mfano wa anayempigia kelele asiyesikia ila wito na sauti tu, ni viziwi, mabubu,
ndio. Aha. Aha. Nao kina Onyango ni viziwi, kina Mdacha ni viziwi, ni mabubu, nao ni vipofu.
vipofu, kwa hiyo hawaelewi
Kwa hivyo hawaelewi. Na hiyo tu kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hebu sheria yake inasemaje?
sherehe yake. Na mfano wa kuwaita hao makafiri wanaopinga haki na uongofu na wasiitikie wala wasifahamu, wanatiwa nini?
Wanaopinga haki na uongofu. Ndio. Ndio.
Ni mfano wa mchunga kondoo anapowasemeza hayawani, hawafahamu kitu wala hawasikii ila sauti.
Ndio. Ndio. Hawafahamu wala sikii chochote. Hata ndugu wangu msomaji, hawa watu kulingana na maneno ya Bwana Yesu ni kweli ama si kweli?
Naam.
Hiyo hayo ni maneno ya Nabii Muhammad anasema. Kwa hivyo angalia kitabu cha Mathayo 13:14 inasemaje?
13:14 Mathayo Mtakatifu 13:14 inasema 13:14 inasema 13:14 Mathayo, na neno la nabii Isaya linanitimia kwa likisema, kusikia hamtasikia
Inasemaje? Mathayo inasemaje? Vipi? Aha. Kusikia wao hawatasikia wala hawataelewa.
wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa limekuwa mizito.
Ndio. Ndio. Aha.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yamewafumba.
Ndio. Masikio yao hawasikii vema, maana macho. Msomaji
Naam.
alipotoka hapa akasema kwamba Waislamu wanaabudu kwenye makaburi, wanaabudu mizimu. Je, ni kweli ama si kweli? Hebu tusome aya hiyo, soma 6:41 Qur'an tusikie.
6:41 Qur'ani.
Alisoma hiyo aya, hebu tuangalie.
6:41 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Inasemaje?
6:41 inasema
Alafu nimtie chuoni ajue kwamba aelewe hiyo aya vizuri.
6:41, ielewi huyo.
Ehe.
Wanataka nafundishwa hawa.
Hawa ni wanafunzi.
6:41 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
6:41, bali yeye ndiye amtakaye muomba, bali yeye ndiye mtakaye muomba, naye atakuondoleeni mnayomuomba, kukuondosheni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiakhera, na mtasahau mnayowashirikisha na Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. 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 Sasa alisoma sherehe yake. Sherehe yake alisoma nafikiri.
41.
Sherehe yake hapo chini alisoma nafikiri hiyo ya 41.
Haya wanaoonyesha makafiri. Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizi walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi waombao mizimu na makaburi na majini.
Ndio. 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 Ndio ndio. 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 Sasa hiyo ni sherehe, yani hiyo ni sherehe ya aya hiyo kwamba kuna Waislamu wengine labda wanaweza kuwa wakiomba yani mizimu ama majini, lakini Qur'ani yenyewe aya Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu Waislamu wa kweli kwa ndani ya Qur'ani? Qur'ani sura ya 8 aya 4 anzia 2.
8:4-2 tuanzie 2.
Anzia.
Inasema Qur'an al-Karim 8:2.
Ndio ndio. Ndio.
Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. 8:2.
Ndio. Ndio.
Hakika wanaoamini kweli,
Hakika wale wanaoamini kweli,
hakika wanaoamini kweli
hakika wale ambao wanaamini kweli
ni wale ambao wanapotaja Mwenyezi Mungu
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu,
nyoyo zao hujaa hofu,
yaani nyoyo zao kwanza hujaa hofu. Endelea.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu.
Ndio. Ndio.
Basi hawa
Basi ndio. Basi
hawana kuamini mizimu
hawa hawana kuamini mizimu wala mapango wala shetani wala makaburi
wala mapango wala shetani wala makaburi wala mengineo ya vitu kama hivi,
wala mengineyo vitu kama hivi. Yaani Waislamu wa kweli, mgondacha hiyo andika hiyo, hujawaisikia.
ambao husimamisha sala
Ndio. Na wao pia husimamisha sala na wanatoa.
na wanatoa katika yale waliopewa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa. Mwalimu msomaji akaenda kando kidogo, unajua ni mwanafunzi atakuja silimu baadaye.
Namba
Akaenda kando kidogo ati Qur'ani aliyoiteremsha ni shetani. Hebu nisomee Qur'ani 2:97, alafu tuulize Qur'ani, wewe Qur'ani uliteremshwa na shetani kweli ama ni uongo wa Ndacha?
2:97.
2:97, soma.
Kuelewa ndio waelewi.
Kuelewa ni wale mlipotalaka.
2:97 Qur'an al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma.
Sema anayemfanyia ushindi Jibrili,
Sema. Anayefanya ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
ndio
asiwapelekee Mayahudi.
asipelekee Mayahudi, ndio
Ni bure kana kosa Jibrili, hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
ndio hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako, na ndio huu mwezi tumo ndani yake, mwezi mtukufu Ramadhani, ndio mwezi Qur'ani yenyewe iliteremshwa na Jibrili, sio shetani.
Jibrili sio shetani.
Hebu msomaji wangu, hakika yeye Jibrili
Hakika yeye Jibrili ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, endelea,
sio akafanya kwa kupenda kwake.
sio kafanya kwa kupenda kwake.
Qur'ani hii inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake hii Qur'ani, na ni uongozi na habari njema wanaoamini.
Qur'ani hii ndio na ni uongozi na habari njema kwa wanaoamini. Qur'ani sura 26 aya 210 hadi 211. Chap chap.
26 210 211.
Nao ndio msomaji wangu.
Qur'ani al-Karim 22
Inasemaje msomaji? 26 100 210 hadi 211. Soma.
26 210
Hadi 111.
hadi 211.
Ndio. Ndacha usije ukadanganya watu. Qur'ani aliyeteremsha ni Jibrili. Hebu rarua hiyo karatasi basi.
22 110
100 210 100 210 hadi 211. Soma.
inasema bismillahirrahmanirrahim.
Soma.
Wala mashetani hawakuteremka nayo, wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Wala mashetani hawakuteremsha nayo hii Qur'ani kama wanaodai
kama wanavyodai kusema hao makafiri kina Ndacha.
kusema hao makafiri kina Ndacha na Onyango.
Hakika katika hii Qur'ani,
Hakika hii Qur'ani,
katika kuitukana hii Qur'ani
katika kuitukana hii Qur'ani kama kile wanavyosema kina Ndacha hawa makafiri,
makafiri, wala haiko kuiteremsha Qur'ani,
wala haili kwao kuteremsha hii Qur'ani.
wala haiko kuiteremsha Qur'ani wanayovunja hao mambo yao na hawawezi.
Ndio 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 ndio, na hawezi. Jamani, nasikia Biblia ni neno la Kigiriki. Nabii gani alitoka kwa Ugiriki akaleta watu Biblia? Kwanza Ukristo wenyewe ni ukafiri. Yaani kwa nini mmekataa kuleta Biblia Katoliki? Lakini hatuingii hapo Katoliki, wacha tu. Sawa? Msomaji wangu, mada ambayo iko mbele yetu ni kwamba kati ya Waislamu na Wakristo watu gani makafiri?
Naam baba,
Hiyo ndio mada ambayo iko mbele yetu. Msomaji, hebu nisomee Qur'ani sura 5 Aya yake ni ya 75.
naam.
Hiyo ndio inasimamisha nywele ya Ndacha.
575 Qur'ani Karim.
Anataka Ndacha anataka hiyo karatasi iraruliwe 575. Hiyo haitararuliwa.
Anataka hii karatasi iraruliwe tembea na hivi vitabu hivi.
Hiyo karatasi haitararuliwa. Soma msomaji wangu.
575 Qur'ani Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo msomaji soma.
Masihi bin Maryam
Yaani Yesu, yaani Yesu mtoto wa Mariam,
si chochote
yaani si chochote ila ni mtume.
ila ni mtume, na bila shaka
Bila shaka
mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona.
ndio hawajaona.
Na mama yake ni mwanamke mkweli,
Na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili
na wote wawili walikuwa wakila chakula
walikuwa wakila chakula na wakienda choo.
na wakenda choo. Basi waungu gani hawa?
Basi
Waungu gani wanaokula na kwenda choo?
waungu gani wanaokula na kwenda choo? Unaona msomaji, hawa wamepiga kambi kwamba kwa mahali kwamba Yesu yani bado hata ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Na ndio sababu Qur'ani imekuja kuonya. Imekuja kuonya kwa nini? Qur'ani 18 aya yake ni 5 anzia 1 chap chap.
8 18:5
18 18:5 anzia 1 chap chap.
inasema moja, Suratul Kahf inasema 18:1 inasema
Suratul Kahf. Aha. Aha.
Bismillahirrahmanirrahim,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
sifa zote njema zimesahikia Mwenyezi Mungu ambaye ameteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitakatifu kitukufu hiki, wala hakukifanya kuwa na upogo, yani tenge, kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali toka kwake Mwenyezi Mungu, na kiwape habari njema wale wanaoamini, wale ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo yao milele.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. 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 Ndio wale ndio. Tena chapter. Ndio.
Na
Ndio. Ndio.
kiwaonye wale wanaosema
Yaani kiwaonye wale wanaosema vipi msomaji wangu?
Mwenyezi
Wale ambao wanasema nini?
Mungu
Wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu amefanya nini?
amejifanyia mtoto.
Kama kina Ndacha na Onyango hapa. Wao yaani kionya watu ndio.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Aha. Wao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
wanajisemea tu.
Wanajisemea tu.
Ni neno kubwa hilo linalotoka katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo mtupu.
Neno kubwa hilo. Hawasemi ila ni uongo mtupu. Qurani 37:151
37:151 Qur'an Al-Karim
hadi 152. Chapter muda wangu ni finyu.
inasema, tahadharini kwa uzushi wao
Inasemaje msomaji? Tahadharini kwa uzushi wao
wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu amezaa,
wanaosema Mwenyezi Mungu amezaa.
na hakika wao bila shaka ni waongo.
Hakika bila shaka hawa kina Onyango na Ndacha ni waongo. Mwenyezi Mungu hana mtoto, afanye nini na mtoto? Dakika zangu dakika mbili nafikiri. Hao ni waongo. Mada ambayo tunayo hapa ni kwamba kati ya Waislamu na Wakristo watu gani ni makafiri? Hiyo ndio mada ambayo tunayo hapa. Kwa vile ni waongo, inaonekana kwamba hata huyu Mungu wao pia ni mwongo. Hata nitoa haya kwenye Biblia, hata Mungu katika Biblia ni mwongo. Hebu nisomee msomaji. Mungu katika Biblia ni mwongo. Isaya 37:10 soma. Manake labda huyu Mungu wao ndio anadanganya watu.
Isaya
Soma soma.
Isaya, ngoja kidogo. Isaya, kitabu cha Isaya.
Manake hao kina Onyango basi ndio kali mayatima. Manake vipi mnapata habari kwamba Mungu anazaa na Mungu amekataa mama hana mtoto?
Isaya ngapi mwalimu?
Isaya 37:10.
37:10 Isaya inasema 37:10, Kitabu cha Isaya 37:10.
Inasemaje msomaji? Inasemaje? Inasemaje? Dakika mbili hata dakika zangu vizuri zinapotea.
Mwambieni Hezekia 37:10, Isaya.
Aha.
Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema,
Ndio. Maneno gani? Mkisema vipi?
asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu haitatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru.
Asikudanganye Mungu wako. Kwa hivyo Mungu wa Biblia anadanganya madanganyi msomaji. Kama Mungu wa Biblia anadanganya, amelaniwa majaliwa.
Anadanganya hapa.
Malaki 1:14. Soma.
Malaki 1:14.
Ndacha hakuna kurumiana leo. Ukae hiyo hivyo. Malaki 1:14.
Malaki 1:14. Malaki 1:14.
Soma chap mwisho wa Biblia, yaani mwisho wa Agano la Kale kitabu cha Malaki.
Oh, Malaki 1.
Malaki ni mwisho wa Biblia, Agano la Kale. Soma.
Malaki 1:14 inasema 14.
Inasemaje? Chap chap.
Inasema Bwana akaiamsha roho.
Dakika zangu ndizo hizo. Malaki 1:14, wewe msomaji. Aya msoma.
Pole mwalimu.
Aya soma vile imeandikwa.
Malaki 1:14 inasema
14 chap chap. Inasemaje? Alaaniwe. Soma. Lakini
lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya ambaye katika kundi lake.
Haya, muda wako umeisha. Unapenda maji kama ice cream, muda umefika. Wala sikuongezei. Unapenda maji nikija unatoroka. Ili nitakuwa nakuzimia. Haya, nashukuru sana Musa, umetoa maandiko na sijui kama uliotoa maandiko umeelewa au sivyo. Na mwalimu anayepanda ametoa ahadi. Akipata aya Waislamu makafiri ndani ya Qur'ani anabatizwa. Maji yako hapa kama machafu utavumilia. Mwalimu Dasha, dakika 10.
Haya, asante. Kwanza Musa, nimeona kwanza Biblia kusoma nimekuwa kibarua kizito kwako. Kwa mfano, andiko lenye umemalizia ukasema ya kwamba yule Mungu anawadanganya pale, unajua kwamba kuna Mungu small letter na kuna Mungu capital letter. Sasa uweze kuangazia unasoma Mungu gani. Kwanza ninakushukuru. Asante sana Musa. Kwa sababu Musa umekuja kupiga muhuri, nyinyi ni makafiri. Umepiga muhuri kwa sababu ulipokuja ukaingia hapa, umekuja ukatoa andiko ndani ya Qur'ani. Qur'ani kasema wale wanaosema Yesu ni Mungu ni makafiri. Na nilipokuwa hapa nikakwambia kafiri ni mpingaji. Yule ambaye anapinga kauli iliyotangulia, huyo ndiye anaitwa kafiri. Sasa mwalimu wangu, naomba unipe 20:28 kitabu cha Yohana. Hiyo ni kauli tangulizi.
20:28 Yohana.
20:28 Yohana
Biblia Takatifu inasema hivi, na hii Biblia inasumbua watu wengine kufungua.
inasemaje? Kwanza hata kufungua Biblia ni matatizo.
Isipokuwa na roho wa Mungu mwalimu.
Unaweza hiyo kweli?
Ukiwa na kanzu nyeupe nyeupe utasoma. Inasema, Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
kumbe Tomaso amemuita Yesu nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Hivyo Nyango, Tomaso na Muhammadi, nani alitangulia mwingine?
Tomaso alitangulia Muhammad,
Akamuita Yesu nani?
Bwana wake na Mungu wake,
Muhammadi akaja kufanyaje?
kupinga.
Kwa hivyo Muhammadi ni nani?
Kafiri mkubwa.
Ala ni nani?
Kafiri.
Musa huyu hata ukafiri.
Musa yupi? Oh, kafiri.
Kwa sababu Musa, hebu sikia Musa, kafiri ni mwenye kupinga kauli tangulizi. Alafu kaja ukasema mahali unamalizia, naomba niende polepole. Hivi Mungu hazai, Qur'ani kasema. Sasa tunauliza Musa mwenye ulitangulia, ulisema Mungu anazaa ama ulisema hazai? 32:18 Kumbukumbu ya Torati
32:18 inasema, Mungu
inasemaje? Mungu aliyefanyaje?
aliyekuzaa
Kumbe Musa anajua Mungu anafanyaje, lakini Muhammad anasema Mungu hafanyije.
anazaa. Anasema Mungu hazai.
Mungu yani Musa na Muhammad, nani alitangulia?
Musa alitangulia nyuma nyuma kupinga.
Muhammad akaja nini? Kufanyaje? Kwa hivyo Muhammad ni Qur'ani ni huyu Musa na Adamu ni nani?
Kafiri ya makafiri, makafiri wakubwa, viongozi.
Nyinyi ni makafiri wakubwa, maana mnafuata upingaji tu.
Yaani yale maneno yote Musa umeyazungumzia, hakuna jambo hata moja litakusaidia usiwe kafiri. Kwa sababu umekuja ukasema wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu hao ndio makafiri. Hivi mimi nauliza, waliotangulia walimuita Yesu mwana wa Mungu? Sikia andiko nakupa, Mathayo 14:33. Hiyo ni kauli tangulizi.
Mathayo 14 aya yake ni ya 33. Inasema hivi, kauli waliotangulia wenye hekima na akili.
Inasemaje?
Inasema, nao walikuwamo ndani ya chombo
Inasemaje? Wale walikuwa ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, nani?
wakamsujudia wakisema, hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kumbe wale walikuwa na Yesu wakamuita nani?
Mwana wa Mungu.
Hao ndio kauli tangulizi. Muhammad akaja akasema Yesu si mwana wa Mungu. Huo ndio ukafiri. Ndio akawa Muhammad ni kafiri, Allah ni kafiri, Waislamu ni makafiri. Na nikakutolea andiko nikakwambia kwenye kipaji cha Allah kumeandikwa jina kafiri. Umepewa dakika 25, hujakataa, umekubali tu Allah ni kafiri. Nikakwambia Allah ataenda jehanamu, hujakataa, umekubali. Sasa kile ambayo nataka nikusaidie tena ni ya kwamba kauli tangulizi yenye inakuja kupinga ndiyo inaitwa kauli ya makafiri. Na nikakutolea andiko, Wakristo walitangulia, Waislamu wakaja nyuma kupinga kauli tangulizi ya Wakristo. Kwa hivyo Waislamu ni makafiri. Ukasema hivi, nikikupa andiko Waislamu ni makafiri utabatizwa na kubatiza na hii maji iko hapa sasa hii. Ile 11 Qur'an.
3.
3:11 Qur'an.
Inasema mwendo wa hao makafiri
Inasemaje? Mwendo wa hao makafiri wa umma wako.
wa umma wako Nabii Muhammadi.
Sasa leo hapa nani umma wa Muhammad hapa?
Ndio hapa wawili.
Ndio hawa kwa wawili. Na Qur'an inasema wanaitwaje?
Makafiri.
Wanaitwa makafiri. Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad. Nikakutolea 6:41 fafanuzi yake ile ikasema hata mmezidi makafiri. Soma andiko hiyo.
Haya inaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko nani?
walikuwa afadhali kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Wa nani? Tukisema Waislamu wa zama hizi, hawa wanatoka wako ndani, teremka.
Hawa watoto wako ndani, wako kwa inbox. Wakafiri wa zama hizi wanaomba mizimu,
Maliza. Wanaoomba mizimu, makaburi na majini.
makaburi na majini,
Ile 8:2 haikutaja Waislamu, ilisema wale wanaamini Mungu.
na ni Wakristo hao, si hao.
Na ni Wakristo. Wewe kuja toa andiko, Waislamu wanaamini Mungu, kuja toa. Kuna Wakristo ndio wanaitwa waaminio. Hawa ndio hawaombi makafiri, hawaombi nini?
Hawaombi mizimu.
Mizimu. Lakini Waislamu wanaomba mizimu, makaburi na majini. Akaja akasema hii Qur'ani si ati ya kwamba ni ya shetani, ni ya Mungu. Wewe ulisema uongo. Mimi nataka nikupea andiko, Qur'ani haikutoka kwa Mungu. Wewe ndio unalazimisha ikiwa imetoka kwa Mungu. Qur'ani 3:78. Soma usikie.
Qur'ani sura ya 3 aya yake ni ya 78.
Hebu soma.
Inasema hivi 3:78.
Inasemaje? Ndio.
Musa andika, inasema na miongoni mwao kuna baadhi wanaopinda ndimi zao
Na miongoni mwao kuna watu ambao wanapiga ndimi zao.
kwa kusoma kitabu ili wapate kuyafikiri maneno yao kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Maliza. Wala sio ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na wanasema kuwa
Ati wanasema gani?
haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Haya kama Musa anasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Maliza.
Na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu,
Na hali na Musa anasema ilitoka wapi?
hadi itoka kwa Mungu.
Na kumbe haikutoka wapi?
Hii haikutoka kwa Mungu.
Sasa tunauliza, kama haikutoka kwa Mungu, ilitoka kwa nani? 74:24 Qur'an. Hii ni kitabu ya Mungu. Hii hata tunafaa kuirusha hapa kwa barabara ikanyagwe na gari.
74:24.
24.
Hiki kitabu kimeleta balaa duniani. Inasema hivi, akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Inasemaje? Akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ni nini?
ila haya ni uchawi.
Kumbe hayo ni nini?
Huu ni uchawi.
Na Musa anasema imetoka kwa Mungu na ni uchawi. Na ili tuamini ya kwamba ni uchawi, hebu nipe Qur'ani mbili 102. Hata wewe Musa inawezekana wewe ni mchawi. Ni vile unaweza kataa kwa sababu ni mchana, lakini usiku huwezi kataa. Soma andiko Qur'ani.
Labda nafanya na training kidogo. Inasema Suleimani alitaja hapa Nabii Suleimani.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Basi hawa wachawi wa
Basi hawa wachawi wa dini, huyu Musa ni wa dini gani?
Kiislamu, huyu si Mkristo, ni Muislamu.
Na wachawi wanapatikana kwa dini gani?
Waislamu
Naomba Musa ukipanda hapa kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo utoe andiko Mkristo ni mchawi, hujatoa.
subutu
Lakini imetoa andiko Waislamu ni na Qur'ani imetoka kwa uchawi.
wachawi.
Sasa akaja akachukua Qur'ani ya kafiri mwenzake Farsi. Sasa nisomee hii baruani ambayo iko hapo 2:97.
Iko hapa.
Na Musa ukija mkiwa na Adam mpite kwa hiyo Qur'ani. Sikia nimesoma Qur'ani tafsiri gani? Tafsiri ya baruani yenye hata ukienda kwa mtandao utaipata, yenye haijawekwa ujanja. Sasa soma tusikie.
Wakija wasome hii kwa lugha.
Na mkija kwa ile msome kwa lugha. Soma hiyo.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
Aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo adui ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani.
Kumbe adui wa Jibrili ndiye aliteremsha dini.
Qur'ani
Hivi Musa, Mungu ndiye anaweza kuwa adui? Musa, Mungu anaweza kuwa adui wa malaika? Adui wa malaika ambaye ni mwenye Qur'ani ni shetani. Na ndio leo tukiuliza shetani, wewe dini yako shetani, wewe dini yako ni gani? Nipe asili ya majini, ukurasa wa 20. Tunamuuliza shetani saa hii, alafu tuulize watoto wake. Soma hii.
inasema ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Inasemaje? Aliye akawa, kumbe shetani dini yake ni gani?
Ni Muislamu hata sasa amefunga kuli.
Na ndio naona waganga wachawi kitabu chao ni Qur'an. Huwezi kusikia mganga anaitiza Biblia.
Hawa wanaitwa Kamau kwa hizi pesa.
Ama anaitwa Kamau, Abdalla, Abubakar, Omari.
Tuona Musa, Adam, Omari, Yusufu, waganga.
Hao ndio waganga, kwa sababu Uislamu ni ukafiri, ukafiri mkubwa. Mwalimu wangu, nichukulie ukweli mwaminifu.
Labek, ukweli mwaminifu iko hapa.
Kwanza mtu akifa, hata vile Musa anangojea kukufa, anangojea kuwekwa ama kufanyiwa ukafiri kwa mwili wake akifa. Nipe ukurasa wa 188. Sikia Musa vile mnafanyia maiti ukafiri mkubwa. Mkifunga nyumba wakati kuna maiti ndani, mnafanya vituko kwa ule maiti.
Kumkamua maiti.
Ukafiri mkubwa. Hebu soma tusikie.
Eti maiti anatolewa mbolea, akizikwa nayo atapigwa marungu kaburini. Mwalimu ana vichekesho hawa.
Hebu soma tusikie kwanza Musa.
Hakika inasema hakika maiti anajua nani anayembeba.
Inasemaje? Hakika maiti, naomba unisomee pale chini.
Chini inasema mradi wa kukamua
Mradi wa kukamua
si kama inavyokamuliwa nguo, bali analazwa chali,
bali maiti analazwa, anawekwa, amelazwa chali.
kisha anakalishwa kitako,
Maiti sasa sikia, si ati ya kwamba ni mtu wako hai. Maiti amakalizwa kitako.
na huku anakandamizwa kidogo kidogo tumboni, kisha unamrejeza tena chali, kisha unamuinua kumkamilisha na mkono wako wa tumboni mwake.
Ndio.
Unafanya hivyo mara tatu, kisha unamuosha tena.
Unamuosha tena.
Na ikiwa umemtoka uchafu wote tumboni kwa njia ya utupu wake wa nyuma,
Kumbe wanatoa maiti uchafu wa tumbo, wanatolea kwenye tupu ya hiyo. Si ukafiri Musa? Kweli kweli wewe Musa, kuja useme ya kwamba kuna mtu aliwahi fanya hivi.
wanakamua.
Mwalimu wangu, ukurasa wa 37 hapo hapo. Kwa hiyo ndio nilikwambia Waislamu wote motoni kwa hiyo hadithi.
Oh.
Sikia.
Ukurasa wa 37.
Na muache kukaa kama mnastuka. Angalia, kaeni kidogo hata mnachangamka. Kustuka sana si vizuri. Sema hiyo ni mimi niliwasilimisha.
Anapotawala mja Muislamu.
37.
Ndio ukurasa wa 37.
Nataka yale ambayo pale juu kabisa.
Hii kutawadha.
Pale wataweza kutawanyika Waislamu 78 na wote motoni.
Oh, makundi yote wacha tusome. Mwalimu Mayunga ameitia vizuri. Wacha tumsome huyu.
Hebu msome huyo.
Huyo naona kidogo kabania bania. Ukurasa wa 900.
Waislamu ni makafiri, hii hata ina mjadala, ni wapingaji.
Inasema amesema Mtume Muhammad
Amesema Mtume Muhammad
watafarakana, walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71.
Ndio.
Au 72. Watafarakana umma wangu
Watafarakana Waislamu
makundi au madhehebu 73. Yote yatatupwa motoni.
yote. Kumbe madhehebu yote ya Waislamu itaenda wapi?
Yanaenda motoni.
Kwa hivyo huyu Musa anangoja kwenda wapi?
Jikoni.
Musa, mkiwa na Adamu kabisa kabisa, mnataka moto.
Haya.
Asante.
Musa, karibu. Unaona injury. Wewe nani anaingia? Oh.
Kuna miongoni mwa vitabu vile tunashaka navyo kwa sababu ya kwamba hivi vitabu sio sahihi. Kwa mfano alitoa hadithi akasema Waislamu wakiswali kuna vitu vitatu vinatangua swala. Akasema ya kwanza ni punda, ya pili mwanamke, ya tatu ni mbwa mweusi. Hii ndio shaka letu. Kwa nini sitaje mbwa yeyote? Inasema mbwa mweusi tu. Yeye yule rangi nyingine. Hapo ndio sisi Waislamu tuna shaka na hivi vitabu. Lakini huko hatuendi sana. Ndio tukimwambia atumie Biblia na Qur'ani, vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ndio anajua na vinatambulika, analeta vitabu vingi anabeba. Hii ni adhabu kubwa sana anapata kwa Mwenyezi Mungu kubeba vitabu vyote ambavyo havina maana. Ingawaje akivisoma tunavisikiliza tu, lakini havina maana. Kwa sababu katika Qur'ani, katika Biblia kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema na sisi Waislamu tunaamini. Lakini miongoni mwa vitabu alivyosema kama mbwa mweusi, hiyo katika Uislamu sio mbwa mweusi tu, mbwa yoyote, nguruwe hizo, lakini amesema mbwa mweusi. Je, mbwa mweupe? Je, mbwa mwekundu ni halali akipita? Hiyo ndio tunashaka na hivyo vitabu. Lakini nitaenda moja kwa moja. Amesema huyu Waislamu wana, yani Muhammad, Waislamu wana mashetani. Yaani ni watu ambao Qur'ani imeletwa na shetani. Akasema ni wa kwanza kusilimisha shetani. Hebu tumuulize Yesu mwenyewe. Je, wewe Yesu ulikuwa unatembea na shetani? Mathayo 16:18 mpaka 23.
Ndio.
Kwa sababu yasema kwamba Waislamu wana shetani, wanaabudu shetani. Amesema mambo mengi sana, lakini tutaenda pole pole yale ambayo tunaweza kwa time. 16:18 Mathayo mtakatifu.
16:18.
Ndio.
Samahani. Kitabu gani msoma mwalimu?
Mathayo 16:18 23.
Inasema hivi. Mathayo 16:23. Nianzie 18.
Anzia 18 ndio vizuri.
Nianzie 18 inasema hivi.
Ndio.
Naam. Inasema tena samahani.
Ndio.
Kisha Petro
Endelea.
akamwendea akimwambia.
Anzia 18 vizuri.
Nianzie 18 vizuri. Inasema 18 sema Mathayo 16.
18.
Samahani nimekuchanganya.
Sawa.
Inasema hivi.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo 16:18. Samahani.
Sawa.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ama nianze 18.
18, anzia 18 nakwambia.
Mimi nakwambia wewe ndiye Petro. Ni samahani.
Yesu alikuwa na mwanafunzi mmoja aliyeitwa Petero.
Ndio.
Yesu akamwambia, wewe ndiwe Petero. Endelea.
Wewe ndiye Petro.
Ndio.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa wanaotumia sana kanisa ni ndugu zetu wa Kristo. Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Endelea.
Inaendelea kusema wala milango ya kuzimu haitakushinda.
Ndio. Sawa, Luka 23.
Inasema
Ndio.
hivi mwalimu wangu.
Ndio. Yesu akamgeukia Petero akasemaje?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Ndio. Ona, Yesu akamwambia nenda nyuma yangu shetani we.
ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
Endelea. Huyawazi aliyo ya Mungu wewe Petero shetani.
bali yani ya wanadamu.
Ya mwanadamu. Kwa hivyo katika wanafunzi wa Bwana Yesu kumbe kulikuwa na shetani. Sasa huyu Ndata amesema Nabii Muhammad alikuwa wa kwanza kusilimisha shetani. Yesu na yeye akapatiwa mtihani kuwa wanafunzi wake miongoni mwao kuna shetani. Hebu tuangalie Yesu. Je, hawa kama wanafunzi wako ni shetani kweli? Unajua 6:70 Yohana.
6:70 Yohana inasema hivi, kitabu cha Yohana 6:70 inasema, je, mimi niliwachagua ninyi thenashara
Ndio. Ndio. Je, mimi Yesu sikuwachagua mimi 12? Sikuwachagua nyinyi thenashara?
na mmoja wenu ni shetani.
Na mmoja wenu ni shetani. Kwa hivyo kumbe miongoni mwa wale ambao ni wanafunzi wa Bwana Yesu kuna miongoni mwao ni shetani. Na ye Muhammad yeye alisilimisha shetani kulingana na vile alivyotoa kitabu huyu Ndacha. Na Yesu kumbe ana shetani, na shetani miongoni mwao ni mwanafunzi. Je, huyu Yesu aliwaambia vipi wanafunzi wake? 10, 15, 15 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 10:5 inasema
Nao thenashara, nao 12.
inasema hivi, 10 ngapi?
Ndio. 15 Mathayo.
15 10 tena inasema na hao thenashara.
Na hao 12
Akawaambia, katika mji wote msiende, lakini shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
ndio. Ndio.
Aha.
Endelea.
Si ndio sasa?
Endelea.
Haya. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwendee mtu njiani.
Subiri kidogo. Endelea. Ndio.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni
Amani iwe.
kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Subiri kidogo. Hapa andiko hili nimelitoa kufundisha watu ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na wale wanafunzi 12 mmoja wao ni shetani, anawatuma waende wakafundishe watu. Sasa kama miongoni mwao kuna shetani anaenda kuwafundisha watu, atawafundisha mambo gani? Atawafundisha mambo mazuri ama atawafundisha mambo mabaya? Huu ndio mtihani ambao Bwana Yesu alilemewa kidogo katika Biblia, kwa sababu wale wanafunzi hakuweza kuwabadilisha miongoni mwao amjue Mungu, akamwambia nendeni mkafundishe mkiwa hivyo, lakini mmoja wenu ni shetani. Je, hawa wanafunzi wa Bwana Yesu kweli watakwenda paradiso kulingana na mafundisho? Kwa sababu huyu amekuja akasema Waislamu wataenda motoni kwa sababu wao ni makafiri. Tuangalie wakafiri kina nani? 15 wa Korinto wa kwanza 15.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:15 inasema hivi.
Ndio.
Ngapi mwalimu?
15:15 wa Korinto wa kwanza
Wacha niende chap chap. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
15:15.
Aha. Nimepata hapo. Wakorintho wa kwanza 15:15.
Kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
Inasema hivi. Naam.
Naam.
Inasema 15:15 Wakorintho. Kuna samahani. Nimepata hivi. Naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana
wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
watu wote wanaamini kwamba Yesu alifufuliwa na Mungu. Kumbe tulimshuhudia Mungu kuwa alimfufua Kristo,
ambaye hakumfufua.
ambaye huyu Kristo kumbe hakumfufua. Endelea.
Ikiwa wafu wafufuliwi, maana kama wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Ndio.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Kama Kristo hakufufuka, Wakristo wote na imani yao ni bure. Endelea.
mngalimo katika dhambi zenu.
Mtabaki katika dhambi zenu, kama vile mnavyosema Waislamu kulingana na aya kwamba atakwenda motoni. Mtu mwenye dhambi atakwenda motoni. Kwa hivyo Wakristo kama wana hii imani, waangalimo wakisema kwamba Yesu amefufuka, kumbe ni uongo, waangalimo katika dhambi zao. Endelea.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo,
Na ukifa ukiwa wewe ni Mkristo,
mwalimu, wamepotea.
watakuwa wamepotea.
Na kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tumaskini kuliko watu wote.
Ndio. Kabisa. Kwa hivyo hii ina maana Wakristo bado wamepotea, kwa sababu tumemshuhudia Kristo kwamba alifufua, Mungu alifufua Kristo ambaye hakumfufua. Akasema sisi Waislamu kuna wachawi. Hebu tuangalie angalau tu mchawi mmoja katika Biblia, Matendo ya Mitume 13:6.
Aha. Kitabu cha Matendo Matendo ya Mitume
Alisema mambo mengi sana ambayo hatuna time ya kuyachagua, lakini yamo katika Biblia na ni uongo mtupu, kwa sababu yeye hakuelewa maandiko, haelewi. 13:6 Matendo ya Mitume.
inasema walipokwisha kupita katikati, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote
Ndio.
mpaka Pinto, wakamwona mtu mmoja mchawi.
Ndio. Mtu mmoja nini?
Wakamwona mtu mmoja mchawi.
Mchawi
Aha. Naye nabii wa uongo, kwanza Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndio. Ndio. Oh, kumbe Bar Yesu alianzisha uchawi hata kabla Nabii Muhammad kuja duniani. Na watu wanaoitwa Yesu Yesu ni watu gani? Waislamu.
Watu wa Yesu Yesu nao ni Wakristo, Kristo hao.
Kwa hivyo uchawi ulianzwa na watu gani?
Uchawi unaenezwa na Wakristo. Hawa ndio viongozi wa uchawi.
Sasa unapata ndugu yangu hapa alisema mambo mengi, kupulizwa. Kupulizwa, mtu akiswali anapulizwa, hajui elimu yake ni elimu gani.
Hata kisujudu
Hata kisujudu, manabii wote walisujudu, wote. Nabii Muhammad alisujudu, Adam alisujudu, Ibrahim alisujudu, Yoshua alisujudu, wote walisujudu.
hata malaika mbinguni.
Wale wanasujudu, kama wanasujudu wanapulizwa. Kwa hivyo sisi sote tunapulizwa na malaika. Yoshua 5:14-15. Kitabu cha Yoshua aya ya mwisho. Naona Onyango ameniangalia kama Israeli. Watakutoa roho. Onyango amesimama kama Israeli yule kutoa roho yule. 5 Yoshua, kitabu cha Yoshua aya ya mwisho tu. Nataka kuonyesha tu kusujudu. Kama tunapulizwa basi tunapulizwa na kina Yoshua. Tunapulizwa pamoja na Mama Mariam. Katika Qur'ani Mama Mariam aliambiwa sujudu wewe Mariam.
Msomaji, nafikiri ni bora ile, kuna aya bora zaidi kuliko nafikiri hata malaika, tuangalie malaika zaidi.
Sawa sawa.
Sasa katika 7:11 Ufunuo inasema hivi: na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi cha Mungu na za hawa wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakianguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu,
Soma hiyo. Ndio. Ndio. Waliangua kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi
wakamsujudu Mungu.
wakasujudu. Kusujudu ni kuweka kichwa chini. Huyu akasema ukisujudu ukiweka kichwa chini utapulizwa nyuma.
Sasa malaika
Malaika walipulizwa juu. Bikira Maria, kuna aya mingi sana zote katika Biblia. Ibrahimu alisujudu, Yesu alisujudu, Mama Maria alisujudu. Zakaria 18:18 aya ya mwisho. 18:18 Zakaria. Muda umeisha ndio najua.
Alisema muda umeisha.
Nisomee Zakaria 18:18, nitampatia maiki. Wamekaa na hii maiki muda mrefu. Nataka nitoe aya tu moja, Zakaria 12:12, pole.
Inasema hivi,
Ya mwisho hiyo. Sitaki kuiongezea. Ili wao umma wajue hawa wanaozungumza ni kweli ama ni uongo.
ndio sawa, manake alisema wanawake wanatengwa kanisani.
Anasema Waislamu wanawake wanakaa kando, hakuna aya katika Biblia. Sasa nasoma hiyo aya 18 Zakaria 18.
Nafikiri 12:14 inasema hivi katika kitabu cha Zakaria 10 na ngapi?
12:12 pole. 12:12.
Inasema hivi, inasema Zakaria 12:12, nayo nchi itaomboleza,
Nayo nchi itaomboleza,
nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao,
ndiyo, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao,
na jamaa ya nyumba na jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao, na wake zao peke yao,
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Endelea. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao, na jamaa ya nyumba ya Lawi
na jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao, na jamaa ya nyumba ya Shemei peke yao
na jamaa ya nyumba ya Shemei peke yao na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao, na jamaa zote zilizosalia,
na jamaa zote zilizosalia,
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao. Ndugu yetu amesema kwa nini Waislamu wanatenganisha wanawake kando, wanaume kando. Hii ndio sababu katika Biblia pia inasema wanawake kae kando, wanaume kando.
Alafu bongo point yake ni Mathayo 5:28, angalia baadaye.
Haya, Musa, muda wenu mwenyewe naona mtii mwenyekiti.
Na hata maandiko mnayotoa yanafurahisha. Wewe umetoa aya watu wataomboleza. Kwa hiyo msikitini mnaomboleza, ndio maana mmetengana. Haya, huko siingii. Kwa hiyo huko ni maombolezo. Asante sana kwa ile fundisho. Nataka kuomboleza, nenda msikitini. Nimefurahi kwa hilo. Sasa ni wakati wa maswali na muda tumekamilisha wa 10 10, 25 pia zimeisha hivyo. Na sasa ni wakati wa maswali. Nafikiri nitamkaribisha mwalimu wa kwanza aweze kubandika swali kwa dakika 3, alafu linajibiwa dakika 5. Zikisha 5 kaa chini, usiseme naongeza mwisho. Ukiona nimeamka muda wako umeisha. Simamia hapo. Haya mwalimu Dasha. Nafikiri wapatie swali jepesi, maana naona ndugu zangu wamechoka na hata muda naona bado, ili wapate fursa nyingine. Dakika 3. Musa. Sikiliza swali kwa makini.
Haya, Musa pamoja na mwenzako, naomba msikilize swali. Na swali yangu nataka jibu, na kama hauna jibu sema sina. Usibabanye. Kwanza Mwalimu Adam amesema kuna vitabu vinne: Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Ndiyo amesema. Sasa mimi nataka nitumie Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani, alafu niulize swali. Kwanza mada tumeelewa makafiri ni wapingaji. Haya, nipe 4:22 Kutoka.
Kitabu kinaitwa Exodus, yaani Kutoka 4 aya yake ya 22. Mungu anamwambia Musa hivi, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Ndio. Ni nani? Musa anasema Mungu alimwambia Israeli ni mwanawe. 2:7 Zaburi.
nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiye mwanangu mimi, leo nimekuzaa.
Mimi naye Daudi anasema Mungu alimwambia wewe ni mwanangu, leo nimekuzaa. 10:36 Yohana.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi naambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Je? Ndio. Kwa nini? Yesu naye akasema mimi ni mwana wa Mungu. Daudi akasema Mungu amemwambia leo Mungu amemzaa. Musa akasema ameambiwa Israeli ni mwana wa Mungu. Qur'ani 601 sasa.
Inasema yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inamkinikaje awe na mwana hana mke?
Hali swali. Vitabu zingine zote zimekubali Mungu ana mwana. Qur'ani imesema hana mwana kwa sababu hana mke. Swali kwa Waislamu, kati ya hizo vitabu na Qur'ani, vitabu gani zilitangulia ili tujue ni gani ambaye inapinga? Jo.
Haya, macha dakika yako moja.
Dakika yangu moja, naomba utaniongezea kwa ile dakika zangu zingine za huko.
Oh, zile za store.
Wacha ikae hapo pembeni. Itafanya mawasiliano mengine.
Kokoto kwa misumari. Haya Waislamu dakika 5. Nafikiri mmeelewa swali eh? Sije kujibu maharagwe. Anauliza mahindi, samahani. Mike ndio hiyo huko.
Haya. Nilidhani pengine ndaja pastor atatoa swali gumu. Anauliza vitabu gani vilivyotangulia? 5:48 Qur'an al-Karim. 5:48 Qur'an al-Karim.
Naam, inasema hivi katika Qur'ani 5:48 inasema msomaji, mwalimu, mimi ndio msomaji.
Ndio.
Mwalimu wangu inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Tumekuteremshia kitabu hiki.
Tumekuteremshia kitabu hiki ambayo ni Qur'ani.
Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Hii Qur'ani ni kitabu kilichobainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
kinasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Na mwalimu anaendelea kusema hivi, na kuvihukumu
ndiyo, na kuhukumu vitabu.
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
Kama haya ndiyo yaliyoharibiwa katika vitabu vile vilivyotangulia kama Taurati, Zaburi na Injili.
Ndivyo sasa hivyo.
Kama haya yaliyoharibiwa, kama vikumu haya kama haya yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Haya ndio yaliharibiwa ama yaliyosalimika. Subiri kidogo. Nataka kuelezea umma ama ulimwengu ni kwamba Mwenyezi Mungu alivyotuma manabii aliwapatia vitabu, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila nabii anapokuja Mungu anajua ataenda, na akienda atakuwa ameacha vitabu. Sasa hivi vitabu, Qur'ani ilipokuja ikaja kuhukumia hivi vitabu. Je, haya ndiyo yaliyosalia? Kwa sababu katika Biblia kuna mambo yalitolewa tolewa. Sasa hivi Biblia ziko aina mingi sana. Sasa huyu Ndacha akauliza, je, hivi vitabu ni gani kilitangulia? Ni vitabu vingine vilitangulia, Qur'ani ilikuja baadaye. Na Qur'ani ilipokuja ikapatilia, kwa sababu Isaya alisema nini 51 Isaya? Kwa sababu ametoa andiko kwamba huyu anasema mwana mwana mwana. Isaya anasema nini 51 Isaya?
Isaya 51 inasema hivi, inasema hivi, iko wapi?
Ndio.
Iko wapi? Bwana sema hivi, Bwana sema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
Bwana asema hivi. Mungu anauliza iko wapi hati ya talaka ambayo alimwacha bibi yake? Hilo ndio swali aliuliza. Ndio Nabii Muhammad alipokuja akasema, oh, kwa hivyo kumbe Mungu hana mtoto. Na kwa sababu gani alisema hivyo? Kwa sababu watu walikuwa na imani. Kwa sababu utamuuliza swali Ndacha, huyu kama Yesu ni mwana wa Mungu, kama Daudi ni mwana wa Mungu, kimwili, kiroho ama kiimani? Ikiwa ni kimwili, haiwezekani. Mungu hawezi kuwa mtoto kimwili. Ikawa Mungu amemwingilia Mariam akamzaa Yesu, haiwezekani. Hiyo ni kimwili, haiwezekani. Na hapa alipouliza kuhusu talaka katika Isaya 51, Mungu alijua kuna watu wanasema yeye ni Mungu kimwili na Mariam. Lakini je, anaposema mimi ni baba, mimi ni mwana, maana yake nini? Mathayo 5:9. 5:9 Mathayo ndio maana ya mwana, ambayo sisi Waislamu tunajaribu kuelezea tu hawa ndugu zetu waelewe tu. Ukiitwa mwana wa Mungu, Daudi aliitwa mwana wa Mungu, haina maana ya kwamba mamake Daudi na Mungu walikuwa bibi na bwana. 5:9 Mathayo.
Inasema mwalimu, inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Nasemaje? Heri. Kwa sababu gani? Heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Daudi aliitwa mwana wa Mungu kwa sababu ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Yesu aliitwa Mungu mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa ni mpatanishi ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? 20:17 Yohana akasema, ewe Magdalene usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Hakusema baba yangu peke yangu ambaye nyinyi si baba yenu. Hakusema Mungu mwenzangu, Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Ndacha ndio nakuelezea hiyo elimu yako ndogo ambayo uko nayo, elezea umma kwamba Daudi aliitwa mwana wa Mungu kwa lengo gani? Kimwili, kiroho ama kiimani? Kama ni kimwili, hapana. Bikira hakulala na Mungu akaitwa Yesu mwana wa Mungu. Na Yesu si mwana wa Mungu peke yake, si yeye peke yake. Kwa sababu wapatanishi wote wa Mungu ni wana wa Mungu. Hapa atasimama, oh, Yesu ni mwana wa Mungu peke yake, hakuna mwingine mwana wa Mungu. Mwana pekee wa Mungu ni Yesu. Ni kudanganya Pastor Ndacha. Lakini sisi Waislamu hatuna imani ya kwamba Mungu anaweza kuzaa, kwa sababu Mungu hana shida. Kuzaa ni panya anazaa, ng'ombe anazaa, paka anazaa. Mwanadamu mimi na wewe tunazaa ili tusaidie. Mungu hana uwezo huu, hataki maana kuzaa. Kwa hayo mengi, karibu Onyango.
Haya, asante kwa kuwa mtiifu. Mwalimu Dasha, dakika zako hapo, sijui nikupe tatu eh? Haya. 4, kuna moja juu.
Haya, kwanza Adam, nashukuru. Naona tukiendelea hivi mtaelewa. Kwanza, kitu ya kwanza, Qur'ani imesema ya kwamba anamakinikaje awe na mwana hali hana mke. Kwa hivyo kivyovyote kile Qur'ani inasema Mungu hana mwana. Alafu Adam, hatujasema ya kwamba Yesu tu ndiye mwana wa Mungu, hiyo hatujasema. Hayo ni maneno natuwekea. Alafu Isaya 50 aya yake ya kwanza inauliza swali, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
ambaye kwayo niliachana naye. Si eti ya kwamba Mungu amekataa hana mwana. Sasa Mungu akitaka kuzaa anazaa na mke ama anazaa kwa njia gani? 1:18 kitabu cha Yakobo. Hiyo ndio hujui. Sasa tunaposema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si eti ya kwamba Yesu peke yake ndiye mwana wa Mungu, lakini Yesu peke yake ndiye mwana pekee. Hawa wengine si pekee. Hawa wengine wametenda dhambi, lakini Yesu hajatenda dhambi. Soma andiko hiyo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kweli.
Anazaa kwa neno, si kwa mke. Anazaa kwa neno. Na kwa sababu sasa Qur'ani imesema Mungu hana mwana kivyovyote. Wacha hivyo unakuja unatoa 5:8, 5:9, hata wapatanishi wanaitwa wana wa Mungu. Hiyo Qur'ani hijui. Qur'ani inasema kivyovyote Mungu hana mwana. Sasa ndio nikakuuliza swali, Qur'ani inapinga ama inakubali? Ungekuja ujibu useme Qur'ani inapinga. Kama ungesema inapinga ungekuwa umejibu kweli, lakini kwa sababu haukutaka kujibu kweli ukaanza kuongeza maneno ambaye sikukuuliza. Sasa nataka sasa usikie. Ile ni kauli tangulizi. Qur'ani inapokuja nipe 9:30 Qur'ani. Sasa Qur'ani inabaki ya kafiri, Muhammad mwenyewe kafiri, Waislamu kafiri. Kwa sababu gani? Wanapinga kauli tangulizi. Soma andiko hiyo.
9:30.
Qur'ani
Muhammad na wajomba inasema, Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
inasemaje? Mayahudi wanasema maliza ndio
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanaiga maneno yaliyokufuru kabla yao.
maliza. Unaona, kwa hivyo Qur'ani inasema Yesu kabisa si mwana wa Mungu, lakini kauli tangulizi inasemaje?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hii ambaye ni ya Qur'ani ni ya nini?
Ni ya kupinga.
Ni ya kupinga. Kwa hivyo mwenye kuteremsha Qur'ani anabaki kuwa kafiri, mwenye kupewa Qur'ani anabaki kuwa kafiri, wenye kutumia Qur'ani wanabaki kuwa makafiri. Kwa hivyo nyinyi Waislamu ni wa makafiri wakubwa. Hivyo tu. Na sijawawekelea, kauli yenu ni ya kupinga. Sasa wewe ukaja ukadai ya kwamba lazima Mungu awe na mwana akiwa na mke. Nipe Qur'ani 18:50. Yaani Waislamu hata hoja zenu ni hoja zingine hata hazina mguu wala mkono. Hebu soma.
Zinaitwa hoja nyembamba. Inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika
Ndio. Nakumbukeni tulipoambia malaika.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi.
Ndio. Maliza.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Teremka chini.
Je, mnamfanya yeye
Je, hebu sikia hapa Musa mkiwa na Adam, mnamfanya yeye ibilisi kuwa swali.
na kizazi chake marafiki zenu badala yangu?
Hebu sikia hapa hoja yangu ya kwamba ndani ya Qur'ani shetani ana kizazi, lakini Qur'ani inasema Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Swali sasa, huyu shetani ana kizazi, mke wake nani? Mke wa shetani anaitwa Wangare ama anaitwa Nyambura, ndiye azae naye mke. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni ya kwamba kauli tangulizi, Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu,
Kauli ya kupinga wanasema Yesu ni mwana wa nani?
sio wa Mungu.
Ndio mnaitwa makafiri Waislamu, maana mnapinga.
Haya, Waislamu dakika 3 kuuliza swali. Ulizeni Wakristo swali zito, 3 minutes peke yake. Ndani ya time unajipima huko, ndio hiyo. Musa unasoma?
Sawa.
No, wewe njoo ukae hapa.
Soma Onyango, huyu ni mzee huyu.
Hapana, mimi ni mwenyekiti samahani.
Sawa.
Labda niwabatize ndio mwasomee.
Kwa sababu ya muda.
Kwa sababu ya muda.
Ndacha amejibu swali ambalo nimemjibu vizuri. Kwanza anasherehesha ya kwamba Qur'ani imesema vizuri sana. Hii Qur'ani imekuja kutanguliza vile vitabu vilivyotangulia, kuangalia kama haya ndiyo yaliyotolewa ama haya ndiyo yaliyoongezwa. Sasa iliposema kwamba hana mwana, ilikuwa inajua kwa nini imesisitiza katika Qur'ani kwamba Mungu hawezi kuwa na mtoto, kwa sababu alijua kutakuja watu kama kina Ndacha watasisitiza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na sio hao tu, mpaka Mayahudi. Lakini mimi sikoko. Kwa hivyo hii Qur'ani ilikuja ikasisitiza, hakuna katika Qur'ani ambaye itakubali kwamba Mungu ana mwana, hakuna aya hata moja. Zote Mungu hazai. Ni kwa sababu gani?
Alijua kwamba kuna vitabu vilivyotangulia ya kwamba kuna Mungu aliitwa mwana, lakini kwa sababu ni heri wapatanishi. Lakini kwa sababu ya kujua ya kwamba kuna watu watakuja kusisitiza kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu mamake ni Mariam, babake ni Mungu, ndio yeye Mungu akasema katika Qur'ani, Mungu si mzazi. Kul wallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Swali langu linaenda katika Mathayo, katika Torati 5:12 kuhusu Sabato. 5:12 Mathayo 5:12 ya Torati, sio Mathayo, Torati.
Torati.
Kwa sababu ya muda, fanya haraka mzee.
Sasa. Kumbukumbu la Torati 5:12 inasema hivi. Inasema Torati 5:12.
Ndio.
Unajua macho ndio haya.
Ishike.
Ishike siku ya Sabato.
Hawa ni Wasabato hawa na leo wanaondoka. Sasa nataka kuwauliza, inasema ushike usiku ya Sabato,
Ishike siku ya Sabato.
ishike siku ya Sabato
Uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Endelea.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote.
ndio,
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba endelea, endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mfanyikazi wa nyumba asifanye kazi siku ya Sabato, wala mjakazi wako wa nyumba asifanye kazi siku ya Sabato, wala punda ng'ombe ndio,
wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako
ndio aya, wala mgeni. Nataka muelewe vizuri wasikilizaji, wala mgeni aliye mandani ya malango yako pia aishike nini?
wala Sabato.
Kwa hivyo mgeni yotakana aishike nini?
Sabato.
Leo huyu ukimsomesha hapa atasema Sabato ni ya watu wote. Mungu yomwambia kule mgeni atakapokuja kwako aishike nini? Sabato. Lakini akiwa kwake, lakini akija kwako aishike Sabato. Akiwa kwake je? Kwa hivyo sisi Waislamu nataka tuambie, je, hii Sabato hawa wanaifuata ni ya watu wote ama kuna watu tu maalum waliochaguliwa? Kama ni watu wote, kwa nini Mungu anasema na mgeni aishike Sabato? Je, huyu mgeni akiwa kwake ni lazima aishike ama asiishike? Nataka tuelezee mwalimu.
Haya, asante Adam kwa swali lako zuri. Asante sana. Musa ananiambia atabatizwa, hakuna shida. Haya, mwalimu Dasha ananiambia bwana, mimi naona nikibatizwa hii mada mahali nimefikia.
Asante. Asante walimu. Tunapoendelea, ikiwa unahitaji kitabu kuhusiana na mahubiri ya usiku ya unabii, najua ya kwamba leo hatutakuwa na kipindi hicho. Kwa hivyo ikiwa unahitaji kitabu hicho ili kwamba ukaendelea kusoma nyumbani, unaweza kuchukua nakala yako ili kwamba ikakusaidia pale nyumbani kwa shilingi 200 peke yake. CD za mjadala kama huu zipo kwa shilingi 100 peke yake. Mbarikiwe.
Haya, kwanza nashukuru maana Adam ashaelewa Waislamu ni makafiri, hiyo ashaelewa. Sasa amekuja akaingia kwenye mada Sabato ni ya watu wote. Kwa hivyo ile ya kwanza ya makafiri ashaelewa. Ubarikiwe. Sasa wacha sasa nikufundishe Sabato ni ya watu wote. Qur'ani 4:47 ndio hiyo. Ni ya watu wote. Kwani Mungu anawekea amri mtu mmoja?
Yaani mwalimu, ugali imeshaiva, umebakisha mboga.
Imebakisha tu mboga. Yaani mada ilikuwa nani?
Makafiri.
Makafiri. Lakini sasa nauliza nini?
Sabato.
Kumaanisha ameelewa wao ni nini?
Hao ni makafiri.
Barikiwe sana. Soma hii.
Inasema, enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu, aminini pia
aminini tulioteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi kabla Hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
ndio Aha. Pia kama walioharibu utukufu wa Jumamosi na amri ya Mwenyezi Mungu.
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa,
Kumbe amri ya kutii Jumamosi ni ya nani?
ni ya Mungu.
Mungu akiweka amri anawekea nani?
Wanadamu, watu wote,
Watu wo. Kwa hivyo Sabato ni ya watu wo.
watu wote.
Nimemjibu sijamjibu?
Tena imeisha mwalimu kabisa.
Si nimemjibu eh? Sasa wacha nirudi kama katika habari ya makafiri. Nyinyi Waislamu ni makafiri.
Oh, mwalimu kuna mchuzi hapa huu wa 2:45.
Soma kwenye mchuzi. 2:45.
Ingawa maneno haya, hiyo umesoma Sabato, wanaambiwa Mayahudi,
Ndio. Wanaambiwa Wayahudi.
lakini yanahusu watu wote,
Ndio. Kumbe Sabato inahusu nani?
watu wote.
Inatosha. Kwanza hapo hapo kwa Sabato ndio inakuwekea ukafiri hapo hapo. Ukafiri wa Waislamu kuhusu Sabato ni nani? 62:9 Qur'an. Yaani Mungu ameweka Sabato, wakaleta ukafiri, wakapinga. Walipopinga wakasema ni siku gani wanaenda ibada. Soma hiyo.
62:9 Suratul Jumua wameleta yao, inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa, yani Allahu Akbar, Allahu Akbar, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Kwa hivyo Waislamu wanaenda kumtaja Mwenyezi Mungu siku ya, wameweka siku ya ibada ikawa nini?
ya Ijumaa, Friday.
Sasa tunauliza kauli tangulizi, siku ya ibada ilikuwa gani? 13:44 Matendo.
13:44 kitabu cha
Yaani mnabaki tu makafiri, mnabaki tu wapingaji. Wanabaki tu wapingaji tu kila kona.
kila kona.
Waje kwa Sabato makafiri, waje kwa mwana makafiri, waje kwa Mungu ndio usiseme. Sema hiyo.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Ehe, ndio. Ehe. Kumbe watu wanakusanyika wasikie neno la Mungu siku gani?
Sabato,
Na wao wakapinga, wakaweka gani?
Friday,
Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani ni nani?
mpingaji,
Mtume wa Qur'ani nani?
mpingaji, wapingaji, kafiri,
Waislamu kwa jina moja wakafiri wakubwa hao. Sasa naomba ulichukulie Qur'ani ile ukurasa wa 202, tuulize Mungu wao katikati ya macho yake ameandikwa jina gani?
Mungu wao.
Amesema wacha nikuje nione.
Tunamalizia, nasema hivi, wanasema wanataka kwenda kufuturu, kufungua.
Hey. Hey.
Namba ya hadithi
Wao wanafungua washashiba watu. Usiku mzima wamekula wali ile kubwa yote umekula hata umeisha kwa tumbo saa hii. Soma hiyo kwanza tumalizie.
inasema hadithi ya mwisho, atamsikiliza.
Hey.
Namba ya hadithi katika Sahih Muslim 7131.
Hey. Hey.
Mtume amesema hakutuma nabii yeyote ila alihadharisha watu wake na mwenye chongo Dajjal muongo.
Amesemaje? Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Fahamuni ya kuwa yeye Dajjal ni mwenye chongo, na Mola wenu yani Allah hana chongo.
Ni nani? Ni mwenye chongo. Lakini Allah hana chongo.
Kati ya macho yake kumeandikwa neno kafiri.
Kati ya macho ya Allah, kumbe Allah ni nani?
Kafiri.
Kafiri. Mnamsikia? Alafu ndio nimalizie, nataka nisome andiko moja nimalizie, hata kwa dakika zangu sitamaliza. Wewe simama kidogo, agogoja. Mwalimu wangu 42:10 Qur'ani, alafu nimalizie.
Naam. Na mkihitilafiana katika jambo lolote, regeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Msiende. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa kwa mjadala vitu nini?
Qur'ani na hadithi.
Na hadithi. Haya, karibuni.
Asante Pastor. Walioambiwa watumie vitabu ni kati ya mimi na wewe, tukikosana turudie vitabu vya hadithi, lakini sio kama mimi na pasta. Mimi na pasta ni Qur'ani na Biblia. Vitabu mimi na huyu. Qur'ani ndio inasema Waislamu.